Basi karibu katika shule ya Biblia leo Alhamisi tarehe 3 Disemba mwaka 2020. Tumesomewa mlango wa 21 wa kitabu cha Mwanzo, jumla ya mistari 34 ni mingi, lakini tutaipitia yote, tutaimaliza naamini. Mlango wa 21 kama nilivyosomewa tuliona ni habari za kuzaliwa kwa Isaka na mambo yaliyoendelea baada ya hapo. Lakini sehemu kubwa tunaona Isaka anazaliwa. Ni ahadi ya Mungu iliyokuwa imeishatimizwa. Biblia inasema katika kitabu, na hatutafungua pale. Biblia inasema katika Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9 anasema twende pale. Biblia inasema twende katika Petro wa pili 3:9, sura ya mwisho kabisa ya Petro wa pili pale. Mlango wa 3 wa Petro wa pili mstari ule wa 9, Biblia inasema, ngoja nifike pale mara moja. Petro wa pili 3:9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yaani mambo Mungu anapotoa ahadi, na Mungu ametoa ahadi nyingi sana. Mungu amesema watu wanaomcha Mungu atawabariki kwa mfano. Hawezi akabadilisha maneno kama haya. Sio lazima ukae usikie labda kwenye njozi usiku au labda mtu akwambie nimekutamkia maneno, hapana. Maneno ya Mungu ameweka katika Biblia yake. Akisha kwambia kitu fulani anasema ukinitumainia hutaona njaa milele. Utaona kiu kama hutatembea katika giza. Kwa hiyo maneno hayo yana Mungu tukishaanza kutenda yale aliyotuambia, basi wakati wake unafika unatimia. Mungu alikuwa ameshamwambia Ibrahimu, anasema Sara atakuzalia mtoto. Na huu muujiza wa kuzaliwa kwa Ibrahimu, amini sio kwa Ibrahimu, kwa Isaka. Sio wa Ibrahimu huu muujiza. Huu ni muujiza wa Sara. Na Biblia inaeleza sio muujiza wa Ibrahimu. Biblia wakati mwingine au wahubiri wanalazimisha huu muujiza kuufanya wa Ibrahimu, lakini ni wa Ibrahimu ndio, ni wa wote wawili ndio. Lakini hasa muujiza ni kitu ambacho usingetegemea kitokee. Sara ana miaka 89 kuelekea 90 tuseme, anamzaa mtoto. Ni kitu ambacho ni muujiza huu. Ibrahimu alikuwa na miaka 100, alikuja kuishi miaka mingine 75 baada ya hapo. Jumla ilifikisha miaka 175. Kwa hiyo kwake hakuwa muujiza kwa sababu baada ya hapo aliendelea kuzaa na watoto wengi wengine tu. Tutakuja kuwaona kwenye sura zinazokuja. Kwa hiyo kwake hakuwa muujiza kwa sababu alikuwa bado yuko kwenye nafasi ya uwezo wa kuzaa watoto na akawazaa. Lakini Sara alikuwa muujiza hata leo. Mtu akizaa mtoto na miaka 90 utakuwa muujiza. Kwa hiyo tusidanganyike na wahubiri wanaokuambia ni muujiza huu. Na ukisoma katika kitabu cha Waebrania, tafsiri ya Kiswahili imeufanya muujiza wa Ibrahimu. Hataenda pale sasa hivi, tutakuja kupaona siku nyingine. Lakini ni muujiza, basi ni muujiza wa wote na ni muujiza wetu pia, kwa sababu unatupa matumaini kwamba alichomtendea Ibrahim na Sara anaweza kutendea sisi pia. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunayoona hapa, tunaona kwamba Mungu anatimiza muujiza huu, muujiza au ahadi. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa vitu viwili. Kwa Ibrahimu na Sara ilikuwa ni ahadi kwamba mtapata mtoto. Kwa hiyo ahadi. Ahadi nyingine sio lazima ziwe muujiza sana. Ni ahadi njema Mungu alikuwa amenena. Lakini pia ilikuwa ni muujiza kwa sababu ni ahadi iliyotimia katika mazingira yasiyofikirika, yasiyowezekanika kibinadamu. Hem tuende katika kitabu hiki cha Mwanzo tusome Mungu alikuwa ameanza kusema hizi habari lini. Mlango wa 15 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, tupite tu haraka pale. Ni bado tuko kwenye utangulizi wa sura hii. Mlango wa 15 3 na 4 anasema Abraham wakati alikuwa bado anaitwa Abraham. Nakumbuka kwenye mlango wa 17 ndio Mungu alimbadilisha jina akasema nitakuita Ibrahim sasa. Anasema mstari wa 3 15:3 anasema Abraham akasema, tazama hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4 anasema nalo neno la Bwana likamjia likanena, huyu hata kurithi bali atakayetoka katika tumbo lako ndiye atakaye kurithi. Alikuwa ameshasema kwenye mlango wa 15.
Na kwenye mlango wa 17 mbele kidogo Biblia inasema mstari wa 19 Mungu alikuwa amelirudia na mara nyingine alikuwa asharudia, nilimeona tu nitaje sehemu mbili. 19 Biblia inasema Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwako kuwa agano la milele kwa njia ya uzao wako baada yako. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa ashasema, sasa yanakuja kutimia. Leo hii hem tuende katika uhalisia. Leo hii binadamu tuna matarajio mengi sana kwenye maisha yetu. Mengi tu. Yaani hata kesho yetu hatuijui. Ni ahadi ya Mungu. Na okay, tuchukulie kwamba kesho itatokea itatukuta. Lakini mazingira tunayoishi, njia tunazopitia, vitu tunavyotegemea, mambo yanayotupata mengi ni neema ya Mungu. Ni matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Lakini tunakuwa tofauti na Ibrahim alipita katika hali hii. Walifika sehemu fulani wakaona kama Mungu labda ni kama aliwadanganya, wakajitafutia mtoto wenyewe. Kana kwamba Mungu hatatimiza. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu ndivyo ilivyo kwangu na wewe pia. Kama Mungu hatatimiza. Muda ulichukua, ilipita muda mrefu kweli. Ibrahimu alianza aliitwa akiwa na miaka kama 75. Inakuja kupita sasa hivi anafikisha miaka 100 anapata mtoto. Miaka 25 baadaye. Na umri umeshaenda. Umri umeshaenda. Hapo katikati kwa mtu ambaye hana imani katika Kristo, leo hii watu wanataka akianza tu. Tena wakati mwingine hamtendee Mungu chochote cha maana. Anataka tu akianza kuomba tu, kesho ajibiwe. Kesho kutwa ajibiwe, yani aone majibu yote pale pale. Sasa ukishapewa kila kitu, hutakuwa na cha kuomba. Mungu anatutaka wakati mwingine tuwe katika hali ya upungufu ili kusudi tumtegemee. Kwa hiyo inapita miaka mingi, miaka karibu 25 baadaye ndo ile ahadi inatimia. Na tuseme swala la mtoto kupata watoto uzao ni swala linaisumbua dunia kwa namna zote mbili. Wengine hawataki, yani wanapambana. Mipango mingi ni kupambana kuzuia uzao. Ndio mipango mikubwa ya dunia. Na ndio uwekezaji mkubwa katika afya. Lakini vile vile kuna wengine wanalala kwa mitume na manabii, wanalala mahospitalini, wanalala wapi na wapi na, ili kusudi tu, wengine wanalala hata katika uchafu, wanafanya chochote kile ili kusudi waweze kupata huo uzao. Okay. Sawa, kila mtu ana uhitaji wake, sawa? Lakini tutaona kwamba Biblia inasema, hem tuende katika tusome katika tusome Mwanzo hii tulikuwa Mwanzo 20, turudi nyuma kidogo. Tuko kwenye Mwanzo 10 na tuko 21, twende 20 pale. 20 nyuma kidogo ya pale. Mwanzo 20 mstari wa 17 na wa 18. Mwanzo 20 17 18. Anasema Mwanzo 20 17 na 18 anasema Mwanzo 20 ikawa walipomtoa nje, okay hapana niko 17. Yes, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Mstari wa 18, maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe na Ibrahimu. Mkewe Ibrahimu. Kwa hiyo kwa ufupi tunaona kwamba habari za kuzaa watoto ni mpango wa Mungu. Kuna maeneo ambayo Mungu ameweka, yani hatoi nafasi hiyo kwa kitu kingine. Biblia inasema kwa mfano tulisoma wakati tunasoma mambo ya mke na mume. Biblia inasema mke mwema au mke mwenye hekima hutoka kwa Bwana. Lakini anasema mali na vitu vingine vyote kimsingi hivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Lakini Mungu anasema mali unaweza kupewa na baba yako. Lakini mke mwema utapewa na Bwana. Kuna vitu vingine anakuambia hivi vingine unaweza kupata kwa watu wengine. Lakini inapokuja habari za sasa kama mke unapewa na Bwana, unadhani watoto utapewa na dunia? Hapana. Mke kama toka kwa Bwana, kazi ya kwanza ya mke Biblia inasema hem tuende katika Zaburi tuunganishe hizi hoja. Twende Zaburi ya 120 na 7. Twende Zaburi ya 127. Tuko tunaongelea habari za uzao ambao tumeona ikianzia kwa Sara aliyekuwa amekuwa tasa miaka mingi Na matumaini yalikuwa yameondoka na walifika sehemu fulani wakaanza kufanya njia zao wenyewe kama ambavyo wanadamu wanafanya. Tutakuja kuziona. Wanadamu wanafanya njia nyingi tu za mipango yao wenyewe. Tuende katika Zaburi ya 117 127 127 mstari tuanzie 128 alafu turudi 127. 128 mstari wa 3. Zaburi ya 128 mstari wa 3 anasema mkeo atakuwa kama mzabibu. Neno linalofuata uzao. Huoni kwamba Mungu anategemea vitu vingi vingine katika yule mtu anayesema habari za mkewe? Huoni labda atakuwa atabarikiwa katika kazi zake na za mikono yake? Hapana, unaona kazi yake anamlinganisha na mche wa mzabibu. Hivi ni viumbe haya ambavyo vinazaa. Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Unaona kwamba hizi habari za uzao ni vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu. Tumeviona kwa Abimeleki. Abimeleki uzao wake ulikuwa umesimamishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya njia alizokuwa anazipitia na ambazo hazikuwa nzuri. Lakini kwa Ibrahimu tunaona kwamba sasa Ibrahimu ni mcha Mungu, wao wamezuiliwa uzao wao kwa sababu ya ni makusudi ya Mungu ili kusudi mkono wa Mungu uonekane. Naweza nikasema Ibrahimu na Sara hawakufanikiwa kupata watoto kwa wakati ili kusudi nguvu za Mungu. Ili kusudi hiki kisa kitufikie sisi. Ili kusudi makusudi ya Mungu, jina la Mungu liheshimiwe. Hii habari haina tofauti na mambo tuliona katika kitabu cha wakati tunasoma Injili ya Yohana. Yohana mlango wa 9. Kuna mtu alikuwa amezaliwa akiwa kipofu kwa muda wa miaka ya umri wake. Mungu akasema alifanywa kipofu kwa makusudi ya utukufu wa Kristo, wa Mungu. Na tukaona Lazaro vile vile alikufa kwa sababu ili kusudi Mungu atukuzwe katika kufufuka kwake. Kwa hiyo tunaona kwamba huu uzao unafungwa. Sasa tunaona kuna watu walifungwa uzao. Kuna Abimeleki kwenye mlango wa 20 ni kwa sababu ya dhambi zake na matendo yake. Walikuwa wametenda matendo mabaya wakamuudhi Mungu, Mungu akawazuia. Leo hii ukiona dunia nzima watu wanahangaika na uzao, wengine unakuta tatizo lao sehemu kubwa ni maisha yao ya dhambi. Unakuta mtu anaenda katika ujana wake anaishi maisha ya dhambi, anajichafua na anatoa mimba, anafanya nini, baada ya akifikisha miaka 30 40 anaanza kutafuta mtoto uzeeni. Na anamtafuta katika mazingira mabaya, yani amemkosa kwa sababu kama zile za akina Abimeleki. Kwa sababu ya dhambi zake na matendo yake maovu. Hajampendeza Mungu. Mungu anampiga kwa sababu hiyo. Kama alivyofanya kwa Abimeleki. Lakini akianza kumtafuta naye unakuta anaanza pia kwa kumtafuta kwa kupinga kazi za Mungu pia. Unakuta wengine wanaenda kwenye mahospitali. Hakuna ubaya kwenda hospitalini, lakini wakati mwingine kuna teknolojia zinazotumika kutafuta watoto nyingi. Ukisikia kule kwa mfano nchi za Ulaya, kuna Marekani, unakuta wale wanaojiita superstar. Unakuta wengi unakuta wana mapacha, sio wanafanya nini? Wale mapacha sio wa asili wale, wanapandikizwa wale. Huu utaratibu wa kupandikiza watoto kwenye maabara kwenye nini sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo watu wanaendelea kumuudhi Mungu kwa namna tofauti tofauti nyingi zaidi katika swala hilo la uzao. Lakini tunaona kwamba habari za uzao ni baraka za Mungu. Lazima tumweke Mungu katika tumpe Mungu afanye kazi katika eneo lake. Sehemu zote, baraka zote za Mungu. Mambo yote Biblia inasema zawadi zote tunazopata zinatoka kwa Mungu wa mianga, zinashuka kutoka juu. Tunaona katika kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo tunaona hizo habari kwamba na ukirudi nyuma kidogo, rudi maeneo mengine, ukiangalia kuna watu wengi kwenye Biblia walikosa watoto. Na wengi walikuwa ni wacha Mungu. Leo hii ukiwa ni mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu ni mtu gani? Mtu anayependa kusikia sauti ya Mungu. Mtu ambaye anapenda kujikinga na dhambi. Leo hii haitoshi kusema kwamba mimi naenda kanisani nafanya nini, lakini unapenda muda wote kuizoelea dhambi. Hutaki kusikia sauti ya Mungu. Kwenda kanisani peke yake na kukaa na kufanya kila kitu haitoshi, ni pamoja na kupenda kulisikia neno la Mungu na kuliishi. Na kuliishi. Mtu wa namna hiyo anapo Ikitokea kwa mfano tuangalie mfano, kuna mtu alikuwa anaitwa Raheli, mke wake Raheli mke wake Yakobo, mke wake mdogo Yakobo. Alikosa watoto. Ukisoma tutakuja kufika pale maybe mwakani labda. Lakini Raheli alikosa uzao akakasirika mpaka akataka kujiua. Mpaka akataka kujiua, lakini hatimaye kwa sababu ya uchamungu wa ile familia, walikuwa wacha Mungu, mke wa Yakobo, baadaye Mungu akawakumbuka akapata uzao, akampata Yusufu, akampata na Benjamini. Kuna Hana mke wake Elikana. Hana alikosa mtoto, baadaye Mungu akampa mtoto na watoto wengi wengine baada ya hapo akampa mtoto Samueli aliyekuja kuwa nabii mkubwa katika Israel. Kuna Elizabeth mama yake Yohana Mbatizaji. Wote hao tulishaona wakati tunasoma kitabu cha Samuel, hasa wakati tunasoma Samuel wa kwanza. Tulipokuwa tunasoma habari za Hana kwenye mwanzo mwa kitabu cha Samuel. Mara zote watu waliomtumainia Mungu, waliotembea katika kicho cha Mungu wakakosa uzao, mfano akina Raheli, akina Hana, akina Elizabeth mke wake Yohana, na hata mama yake nabii mmoja aliyejulikana kama Samsoni. Samsoni hakuzaliwa katika mazingira rahisi, alitafutwa sana. Kwa hiyo muda wote watu waliokosa uzao walipokuja kuupata waliupata uzao uliokuwa na makusudi makubwa sana ya Mungu. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe unayesikiliza, yamkini labda wengine wako mbali, tusiwe wepesi wa kujitafutia, na tutakuja kuona katika sura ya leo matokeo mabaya ya kujitafutia njia ya mkato, kama waliofanya akina Ibrahimu na Sara. Lile tukio la kumtafuta mtoto kupitia kwa Hajira na wakampata Ishmaeli. Tulishaona kule nyuma na tutaona kwenye sura ya leo, kwa sababu Mungu anaenda kusema mara nyingi, kutukumbusha mara nyingi. Haikuleta matokeo mazuri. Tunaona kwamba Ibrahimu atalazimika kumtupa mtoto wake. Aenda akapotelea jangwani akaumilie huko huko. Japo Mungu alikuja kuonyesha rehema. Lakini kibinadamu Ibrahimu aliumia sana. Mtoto wake anaondoka na mama yake wanapotelea jangwani wakafie huko. Ilikuwa ni matokeo makubwa sana, ya maumivu makubwa. Kwa lazima tuangalie, tusitafute njia za mkato. Hoja ya kwanza nafikiri tunaweza kusema ilikuwa inaongelea nini? Ilikuwa inasema kumtumainia Mungu hasa katika habari za uzao. Katika habari za uzao. Na tumeona kwamba watu wengi wanaosumbuliwa na uzao wengi ni kwa makusudi yao. Huwezi ukaanza ujana wako kwa maisha ya uasherati alafu ukaja ukapata uzao ulionyooka. Unaweza ukawapata ndio, lakini wakaja wakawa ni wabaya wa matendo. Hawana kicho cha Mungu. Nguvu za mashetani zimeshapita katika mwili wako, watoto hawana ule usafi wa kiroho. Unaweza usiwapate kabisa. Unaweza ukawapata ikawa tatizo kubwa vyote vile. Kwa hiyo ni vizuri tumtumainie Mungu hasa katika eneo ambalo ameliacha katika mikono yake mwenyewe. Hoja ya pili tunaiona katika tuiangalie katika okay, kwa hiyo ukisoma mstari wa kwanza anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Unaona kwamba Mungu alivyokishanena anatimiza makusudi yake. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Ni nani anapenda Bwana amfanyie kama Bwana alivyosema katika neno lake? Mimi pia. Mimi natamani Mungu akisema katika kwa mfano Musa au Yoshua sehemu nyingi anasema mbele yako kuna vitu viwili, kuna baraka na uzima, upande wa pili kuna laana na dhambi. Chagua na mauti kimsingi. Chagua kimojawapo. Mungu anasema ukinisikiliza, ukisikia neno langu, nitakubariki katika wale nitakaowabariki. Mimi napenda. Sasa unaona kwamba hatimaye lile neno lililonenwa miaka mingi linatimia. Hii ni kipindi cha furaha. Lakini hii furaha itakuja kukatizwa mbele kidogo na matendo ambayo hawa watu waliyatenda kabla Mungu hajatimiza. Kwa kukosa subira. Hakuna kitu, ngoja nikuambie neno moja. Ni muhimu sana kwa wewe unayesikiliza. Wewe Mkristo ambaye unataka na sio Mkristo tu, yeye tu yule. Maisha ya subira. Usiwe mwepesi wa kutafuta mbadala wa mambo haraka iwezekanavyo, hapana. Hasa katika mambo kama haya.
Mambo ya uzao, mambo ya kumpata mwenza, mambo ya hayo ni maeneo ambayo unatakiwa uwe na subira na kimsingi ujisalimishe kwa Mungu. Jisalimishe kwa Mungu. Kwa hiyo okay, mstari wa 3 anasema Ibrahimu akamwita jina lake Isaka yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Hoja tunayoona hapa ni hoja ndogo lakini kubwa vile vile. Ni hoja ndogo kubwa na hutaipata sehemu nyingine mpaka upitie kwenye maandiko kwa ukamilifu kama huu ndio upata majibu. Ni nani anampa mtoto jina? Tunaona nani aliyempa Isaka jina ni Sara. Ni Ibrahimu. Leo hii mimi najua kuna familia nyingi unakuta kumuita mtoto jina inakuwa ni ugomvi. Yaani mtoto amekuja baada ya kuleta furaha na nini kuna kuja sasa ule ushindani ni nani anampa jina. Unaweza kukuta mtoto hata na majina 6. Kuna jina la mama, la baba, la dada, la mjomba, la bibi, la nini. Tunaona kwamba Mungu anampa mamlaka Ibrahimu kuita mtoto jina na hilo jina ndio linatumika na wote. Vitu vidogo kama hivyo vinavunja nyumba. Kuita mtoto. Unasikia babu anataka ndo atoe jina. Mtoto ni wa Ibrahimu huyu. Hata kama mzee Tera angekuwa bado yupo babake Ibrahimu, kazi ya kumuita mtoto ilikuwa kitu alichokifanya Ibrahimu katika ukamilifu wa mkono wa Mungu ni kitu cha kujifunza. Lakini tutaona sehemu nyingine. Hem tuende. Kwa hiyo hoja ya pili ni hoja ndogo, haihuwezi kuikuta imefundishwa makanisani. Lakini madhara inayoleta ni makubwa mno. Na tushasema hakuna neno linaloingizwa kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Hapana, Mungu anaweka makusudi tu. Mungu angeweza kuamua, asingetaka kusema kwamba aliyeita mtoto ni Ibrahim. Angeweza kusema mtoto akazaliwa akapewa jina Isaka bila kuambia ni nani aliyempa jina. Lakini Mungu ana specify nani amempa jina mtoto. Na sehemu nyingine Mungu kwa mtoto mwenye makusudi makubwa ya Mungu, Mungu anapitia kwa kiongozi wa familia kutoa jina. Kwa mfano Yesu hakuwa na baba, aliyetoa jina ni baba yake wa mbinguni. Ni Mungu Baba. Hem tusome katika kitabu cha Isaya mlango wa 10, twende haraka sehemu nyingi. Isaya 14, tutarudi hapa kwenye mwanzo lakini twende pale. Isaya 14 mstari wa 7. Vitu vidogo kama hivi vya kila siku ndivyo vinavyobomoa na kujenga jamii. Vinavyobomoa na kujenga jamii. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14, Biblia inasema tutaona kwamba ni baba mtoto ndio anamuita jina mtoto wake. Isaya 14 Isaya 7:14 Biblia inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume naye atamuita jina lake Immanuel. Hajatoa ruhusa ya bikira kumuita mtoto wake jina lake. Ameshamwambia na jina lazima iwe Immanuel. Hem tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa kwanza 13. Luka 1 mwanzoni, kwa hiyo ni habari za kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji na Kristo. Luka 1 mstari wa 13. Luka 1:13 Biblia inasema lakini yule malaika akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yohana. Unaona anaongea na Zakaria hivi vitu vinatokea kwa Isaka Yohana Mbatizaji alikuwa nabii mkuu wa Mungu. Lakini unaona hakuna uruhusa ya kutoa majina, hapana. Mungu anaweka utaratibu. Akizaliwa Isaka anayempa jina ni Ibrahim. Kristo jina lake linatoka kwa Mungu Baba. Yohana Mbatizaji jina lake linatoka kwa Mungu Baba kupitia kwa kinywa cha baba yake Zakaria. Lakini twende lakini kwa tukienda katika ulimwengu kama huu tunaoishi, watu ambao hawajali. Mfano Yakobo alikuwa na wake rukuki. Alikuwa na wake halali wawili lakini alikuwa na masuria wengine wawili pia. Miongoni mwa wale wana 12 wa Yakobo wengine walikuwa wamezaliwa na masuria.
Pale sasa unakuta kwa sababu huyu mtu anatenda mambo ndivyo sivyo, unakuta wanaoamua kuita majina ni wake zake, hawajali. Kwa sababu yamkini angeshindwa hata kufanya hiyo kazi. Alikuwa hayuko katika mtiririko mzuri. Hem, tuende katika kitabu cha Hosea, mlango wa Hosea mlango wa kwanza. Hosea mlango wa kwanza mstari wa 4. Kitabu cha Hosea mlango ule wa kwanza. Tuangalie uhitaji wa majina. Ne? Mpaka sasa tunaona kwamba majina yanatoka kwa baba mtoto, kwa Ibrahim, kwa Mungu Baba. Kitabu cha Hosea mlango wa kwanza mstari wa 4, Biblia inasema Bwana akamwambia, mwite jina lake Yezreeli, kwa maana bado kitambo kidogo nitaipatiliza nyumba ya Yehu damu ya Yezreeli. Hosea 1:5 anasema, mstari wa 5, Hosea hiyo hiyo mstari wa 5 anasema, tena itakuwa siku ile nitauvunja au nitavunja upinde wa Israeli katika bonde la Yezreeli. Atachukua mimba tena atazaa mtoto mwanamke. Bwana akamwambia mwite jina lake Lolulama. Kwa hiyo unaona kwamba uhitaji wa majina sio vitu vya kuokota. Na mara zote tunaona mpaka sasa majina yanatoka na hata Hosea 1:9. Bwana akasema mwite jina lake Lo-Ami, kwa maana ninyi ni watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu. Kwa hiyo unaona kwamba uhitaji wa majina, okay, by the way, tunaona kwamba majina hayaitwi kwa hivi hivi. Yanakuwa na makusudi. Leo hii uhitaji wa majina, naomba nichukue muda labda dakika moja, sikuwa nimepanga lakini nimekuja kwenye fahamu zangu. Leo hii unakuta watu wanabeba tu jina lote ile anampachika mtoto wake. Majina mengine yana maana mbaya, mengine ya aibu. Mengine ya aibu. Unaona karibu kila jina lililokuwa linatolewa lilikuwa lina makusudi. Utamuita Emmanuel kwa maana kwamba Mungu yuko pamoja na watu wake. Mungu yuko pamoja na watu. Kwa hiyo tujitahidi tulijue hiyo. Tunaona majina yanatoka kwa nani na yanakuwa na makusudi gani. Okay. Hem, tuendelee katika turudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 tulipokuwa pale. Mwanzo 21. Na sehemu nyingine utasikia wanakwambia okay, kwa sababu wewe ulimuita mtoto wa kwanza jina, wa pili nitamuita mimi, wa tatu. Hiyo ndio unakuwa tayari umeshaanzisha ile hali ya kupingana na kweli ya Mungu. Tunaona hata Ishmaeli aliyemuita jina ni baba yake. Kwa hiyo hatuoni ile zamzamu zile. Ni vitu vidogo lakini vinaweza vikaharibu nyumba na familia na jamii. Majina mabaya au majina yaliyoitwa ndivyo sivyo. Tuende katika turudi katika Mwanzo 21. Tusome kuanzia mstari wa 8. Tunaona kuanzia mstari wa 8 tunaona hoja Mungu hajaacha kitu katika neno lake. Tunaona hoja ya mtoto kunyonya. Kabla tusome pale mstari wa 8 anasema mtoto akakua akaachishwa kunyonya, Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Mtoto akakua. Unaona kwamba huyu mtoto hanyonyeshwi mwezi mmoja, miwili, mitatu. Ni mtoto, ukisema mtoto huyu mtoto amekua, maana ni mtoto ambaye ameshajiweza weza. Na ukifanya mahesabu ya tofauti ya umri wake na Ishmaeli, na Ishmaeli alipoanza kumdhihaki na kufukuzwa, ukapiga mahesabu unaona kwamba huyu mtoto alinyonya miaka si chini ya miaka miwili. Kwa hiyo unaona hata muda leo hii mtoto anachofanya tu ni kufikishwa duniani. Baada ya hapo atatafutiwa vyakula vingine vyovyote vile. Yale maziwa Mungu ameyaweka kwa makusudi na anatuonyesha kwamba mtoto aliendelea kukua, ndo alipokwisha kuwa mkubwa ndo akaachishwa kunyonya, hakupewa tu ziwa la mama yake mwezi mmoja, miwili, mitatu, sijui miezi sita. Hapana, hizo ni hekima za kibinadamu. Mtoto ana haki ya kunyonya mpaka ujue kwamba amekuwa. Siku nyingine nitakwenda kwenye maandiko zaidi kuonyesha kwamba mtoto ananyonya mpaka miaka miwili ndo anaachishwa ziwa. Sasa sura hii ina mambo mengi sana. Tusome katika kitabu cha Maombolezo. Maombolezo mlango ule wa 4. Leo hii kwa sababu wakati tunatafuta maombolezo tuguse. Leo hii kwa sababu za mtu anakuambia kwa sababu za biashara, za kazi, za majukumu, za vitu gani, mtoto ananyimwa haki yake ya kunyonya. Ni hekima ya kibinadamu. Lakini ni kitu kibaya hicho. Tusome katika kitabu cha Maombolezo mlango ule wa 4.
Ukisema habari za kunyonya, Maombolezo mlango wa 4 ndipo hasa inapatikana. Maombolezo 4:3. Maombolezo ni baada ya kitabu cha Yeremia, katikati ya Yeremia na Ezekiel. Maombolezo 4:3. Anasema hata mbwa mwitu hutoa matiti huwanyonyesha watoto wao. Hii kauli maana yake ni nini? Nyinyi unaonisikiliza hapa. Maka wambali hawanisikilizi. Hawaweza kaongea nini, mnaweza mkaongea, wambali watasikiliza. Kauli yake ni nini? Kauli yake hii maana yake ni kwamba tumalize leo mstari, anasema binti ya watu wangu amekuwa mkali mfano wa mbuni jangwani, ulimi wa mtoto anyonyaye wagandamana na kaakaa lake kwa kiu. Maana kuna mabinti wa Mungu wanadamu wasio nyonyesha watoto wao. Sasa Mungu analinganisha au anawakumbusha wajibu wao kwa kuambia kwamba hicho kitu mnachokifanya sio kitu kikubwa sana, kwa sababu hata mbwa mwitu anafanya. Mnyama mbaya, muuaji, hajatoa hata mfano wa mnyama mzuri. Angesema angalau hata kondoo, hata mbuzi. Anasema hata mbwa mwitu yule wa chini kabisa, mharibifu, bado analijua jukumu lake la kunyonyesha watoto wake. Leo hii kunyonyesha watoto ni tatizo. Ni katika hekima ya binadamu. Lakini unadhani kwamba Mungu aliyeumba akatoa yule mtoto akazaliwa katika ile familia na akatoa ile baraka ile ya ule uzao, baba mama na yule mtoto. Alafu mtoto Mungu anasema kwamba mtoto anakosa kunyonya. Unafikiri Mungu anafurahia? Hapana, Mungu anachukizwa. Ndio sababu anatumia kauli ambayo sio nzuri, anaiweka hata katika Biblia kutukumbusha au kuwakumbusha wenye jukumu hilo. Kwa hiyo na sababu ni nini? Sababu utasikia ni kazi. Kwa lugha nyingine kazi yake ni muhimu kuliko yule mtoto. Ndio maana kitu ukiwa na nafasi ya kufanya vitu viwili ukachagua kimoja badala ya kingine, maana kile ulichochagua ndio muhimu. Huwezi ukasema kinyume na hapo. Hata siku moja. Inajulikana hata kwa wataalamu kisayansi kwamba mtoto anaponyonya vya kutosha kuanzia mwanzo alipozaliwa mpaka anapoweza kula chakula kingi, lakini akiwa amenyonya maziwa ya mama yake, yule mtoto anakuwa na afya kubwa nyingi na ile kinga ya mwili wake inakuwa nyingi sana. Wengine wanakuambia miezi yale maziwa ya njano ya mwanzoni yale, hapana. Maziwa ya njano yana kinga, lakini na maziwa ya mama yake yote atakayoyanyonya yana kinga nyingi. Leo hii ukiangalia watoto leo hii, hebu naangalia, sijui labda mje maangalia. Unakuta mtoto ana miaka 6 7 tayari anaumwa, ana vikohozi havikauki. Anaumwa tumbo, anaumwa joint, unasikia joint zinavunjika kama za mzee. Mtoto mdogo. Rudi nyuma angalie maisha yake, alinyonya kiasi gani? Ile kinga za mwili alizipata kiasi gani? Leo hii tunalazimisha kinga za kutoka kwenye chanjo, hapana. Zile kinga za asili zile. Hebu niulize, unadhani mwanadamu ameumba tofauti sana na wanyama? Wanyama wana kinga za asili kutoka kwa wanaponyonya au katika mazingira wanayoishi, kinga za asili. Lakini leo hii mwanadamu ndiye anajiweka mbele katika kujitafutia kinga za kuchoma sindano na kufanya nini? Hapana. Kwa asili mwanadamu amepewa kinga, na kinga nyingi za kwanza zinatoka katika maziwa ya mama yake. Ndio sababu Mungu anaweka uzito, tunaona kwamba mtoto ananyonya vya kutosha. Lakini leo hii kunyonyesha imekuwa ni kesi, ni tatizo. Mtu anaona ni bora aende kwenye vikoba vyake kuliko kumuonyesha mtoto wake. Kuliko kumnyonyesha mtoto wake. Ni kitu kibaya. Naomba akina mama wanaonisikia, wakati mwingine labda ni kutokujua, wakati mwingine ni kutokusaidiwa. Maana sasa kwa mfano naye anaweza kawa hana msaada. Baba amemzalisha mtoto amemwacha. Inabidi aende sasa naye akatafute chakula.
Kwa hiyo ni jukumu la wote wawili kuhakikisha kwamba huyu anapewa uwezo wa kukaa nyumbani akamnyonyesha mtoto akiwa na uhakika kwamba atakula chakula, kwa sababu maziwa pia nayo yanatokana na chakula. Hayatengenezwi hivi hivi mpaka ni kama kiwanda yaingie yachakatwe na mwili yatoke. Kwa hiyo naomba tusikae huko sana, lakini tunaona kwamba Mungu hakuna kitu alichokiacha katika maisha yake. Kuita mtoto jina, kunyonyesha mtoto, vile vitu ambavyo havina maana katika jamii Mungu anaviweka katika neno lake. Tuende katika hoja nyingine, hoja ya nne tunaipata katika kuanzia mstari wa 9. Turudi katika Mwanzo 21 kuanzia mstari ule wa 9, 21:9 anasema, tutaiona hiyo hoja inasemaje. Anasema Sara akamwona yule mwana wa Hajira Misri, ni Ishmaeli huyo, ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kuna kudhihaki. Hakuna kitu kibaya kama mtu kumdhihaki mwingine. Anafanya dhihaka. Sara kimsingi pia alikuwa na kavendeta kake, alikuwa na kahasira kake, maana tangia nyuma hii kitu tuliona nyuma. Sara huyu mwanamke alishafukuzwa hata mara ya kwanza karudishwa. Alikutana na malaika wa Bwana, malaika akasema rudi karudi chini, ukajiweke chini ya Sara bosi wako. Alikuwa ashaondoka akarudi. Sasa Sara hatimaye na yeye amepata rungu sasa. Mtoto sasa ashazaliwa. Kwa hiyo ana nguvu zaidi, hata nadhani labda kosa la sasa alikuwa kubwa kama la kwanza, lakini alipoona kadalili tu akasema ondosha huyu. Simtaki hapa. Mstari ule wa 10 anasema kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu. Sara hakutaka hii tuongee kimwili kwanza. Tuanze tuongee kimwili. Hakutaka kuona mwanae Isaka pembeni yake kuna mtu mwingine ameokotwa okotwa ameletwa letwa mwenye kutaka kuleta haki na yeye. Hataki. Anasema sitaki urithi. Hapo aliangalia mbele urithi. Biblia inasema sisi ni urithi wa Kristo. Sasa tutakuja kuangalia maana ya maneno. Tusome huo mstari wa 10, twende mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Lakini kabla hapo mstari tusome wa 11 anasema na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwanao na huyo mjakazi wako. Kila hajasema kila, anasema kila alilokuambia. Maana hajasema kila akwambia, anasema kila alilokuambia. Nimesoma kwenye King James. Kila alilokuambia Sara, yani maneno yote aliyokuambia kwamba mfukuze, anasema litende, litimize. Sasa hapa kuna mambo mengi ya kujifunza. Hoja tunayopata hapa ni kwamba kuna hii ilikuwa ni taswira ya maisha ya rohoni na ya mwilini. Kwa sababu Biblia kwenye Agano Jipya, Agano la Kanisa inaongelea sana hizi habari na ni nyingi, ni doctrine, ni maeneo ya imani kubwa, imani kuu, sio vitu vidogo vidogo kama kuita mtoto majina au kunyonyesha. Hivyo ni vitu vya mwilini. Hii ni swala kubwa la imani yetu imejengwa, imetokea wapi? Mungu alikuwa na makusudi gani tangia mwanzo alipoumba ulimwengu ili kusudi watu waokolewe kwa njia gani? Kwa hiyo hii hoja tunayopata hapa katika kufukuzwa kwa Hajira na kijana wake Ishmaeli, inatupa taswira, inatupa hoja ya inayosema mwana wa imani na mwana wa kimwili hawawezi kurithi pamoja. Yaani kwa lugha nyingine tutakuja kuona kwa lugha nyingine mwili wako na wa kwangu na roho ile iliyozaliwa kwa jinsi ya kumwamini Kristo haviwezi vikaenda sambamba pamoja, lazima kimoja kiondolewe. Biblia inasema lazima mtu wa kale afe ili kusudi mtu mpya aliyezaliwa kwa jinsi ya rohoni aweze kuinuka. Tutaiona maeneo mengi. Twende katika kitabu tusome mstari ule wa 12 sura ya leo. Anasemaje? Anasema hivi. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, aliyokuambia Sara, sikiza sauti yake. Kwa maana Mungu anasema sasa, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Katika Isaka Mungu alikuwa anaona okay. Mtoto wa kwanza alizaliwa alikuwa Ishmaeli, alikuwa na miaka 13 alikuwa anamzidi Isaka miaka 13. Alizaliwa miaka 13 kabla.
Mungu anakuambia uzao wako unao wawili ndio mpaka sasa, lakini uzao wako utaitwa kwa huyu moja. Kwa hiyo hiki kitendo cha kumfukuza huyu usikikatae. Kwa sababu hutakuwa na uzao unaoitwa sehemu mbili. Utaitwa kwa sehemu hii. Na anasema kwa maana uzao wako utaitwa katika Isaka tu. Huyu mwingine fanya kama ulivyoambiwa, fukuza. Amina. Hoja hii tuliwahi kuiona wakati tunasoma kwenye mlango wa 12, mlango wa 17 na hata wa 15 hiyo milango. Mungu alikuwa ashaambia kwamba uzao wako wote utapitia katika uzao nitakao kupa wa imani. Ni taswira ya ahadi. Ibrahimu alimpata Isaka kwa jinsi ya kumwamini Mungu. Kwa sababu kwenye mlango wa 15 alikuwa amemwambia Mungu, anasema sasa angalia mimi naanza kuzeeka. Sina mtoto. Hivi vitu vyote vilivyonipa vya nini? Unataka sasa nani anirithi? Mungu akasema nitakupa mtoto. Ibrahimu Biblia inasema akamwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Kwa hiyo unaona kwamba hili ni tukio la imani. Wokovu tunaoupata katika Kristo hautokani na matendo yetu mazuri. Unatokana na kumwamini Mungu kupitia kwa Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaendelea sasa kuthibitisha yale maneno. Hem tusome katika kitabu cha tusome mstari mmoja muhimu. Tusome mstari mmoja muhimu kwenye kitabu kwenye Agano Jipya mlango wa 15. Muda umeenda. Mlango wa 15 wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari ule wa 50. Mungu alichokuwa anataka kusema. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50 anasema, ndugu zangu nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Yaani lazima nyama na damu ziondolewe. Huu mstari haujibu moja kwa moja hoja za Isaka na kwa nini Ishmaeli kufukuzwa na Isaka kubaki kama mrithi pekee wa Ibrahimu. Haijibu moja kwa moja, lakini inatupa hoja kwamba vitu vilivyotokea kwenye mwili havitaenda mbele zaidi, havitaingia mbinguni. Ishmaeli alikuwa amezaliwa kwa jinsi ya rohoni, ni kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kuanza kumwambia, anasema sasa hivi ya mwilini havitaurithi ufalme wa Mungu, na mwili wako na wangu havitaurithi, ndio sababu inakufa. Ndio mtu kabla hajazikwa, akiwa ametoka kufa, mwili unakuwa uko pale. Kitu kinachokuwa kimeondoka ni roho. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba roho imezikwa kwa sababu kuna roho wakati wa mazishi roho haipo, ishaondoka saa nyingi. Wakati mwingine inaweza kama imeondoka juzi. Na mizima mingine inakaa sana mpaka wiki. Lakini mwili unakuwa bado upo. Kwa hiyo kitu kinachopelekwa kwenye udongo ni mwili. Roho inakuwa kuna sehemu nyingine imeenda. Biblia inasema ndiyo yenye haki ya kurithi ufalme wa Mungu kama imemwamini Kristo. Sasa najua hizi hoja wakati mwingine hem tuende katika kitabu cha Galatia na Warumi sehemu mbili tatu tuje tumalize. Tusome mistari mingi mingi pamoja afu tumalizie hii hoja na tuelewe maana yake ni nini. Huu ndio msingi wa wokovu wetu. Utatusaidia kujua kwamba tutaituza miili yetu, tutailisha, tutafanya kila kitu, lakini kitu cha msingi sana ni hiki ambacho kinaishi hata uzima wa milele. Hivi vinavyo vya mwilini kama vya Isaka, amini vya Ishmaeli, Mungu atafika sehemu fulani aviondoshe. Anasema chakula ni kwa mwili na mwili ni kwa chakula, ni kwa tumbo, chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, lakini vyote Mungu ataviondosha. Yaani vitakuwa havina thamani kwake. Hem tuende katika kitabu cha Wagalatia mlango, tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza, turudi kulia zaidi. Wagalatia, tutaruka Wakorintho wa pili, tutaingia Wagalatia. Galatia mlango wa 4 mstari wa 21. Nitasoma mistari mingi pamoja kwa haraka haraka. Anasema hivi, kuanzia 21 anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Unaona kwamba tayari anaongelea habari za sheria na wokovu. Maana ukiongelea sheria na imani ni habari za wokovu na uzima wa milele hapo. Lakini anaviunganisha haraka haraka na Ibrahimu kuwa na wana wawili. Kwa hiyo wale wana wawili kwa ni taswira ya vitu fulani. Vinginevyo hakuna uhusiano. Anasema mstari wa 22 Galatia 4 anasema kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana, lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Unaona sasa tayari taswira ya Ishmaeli ni mwili.
Na huku tumetoka kuona kwa mwili hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unaona kwamba ni habari za urithi wa uzima wa milele. Anasema yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi. Ahadi ni habari za imani. Ni habari za Mungu kusema ahadi iliyotolewa na Mungu. Na inahitaji kuiamini. Mstari wa 24 anasema mambo haya husema kwa mfano, hayo mambo ya watoto wawili sasa. Anasema ni mfano, ni taswira. Husema kwa mfano kwa maana hawa ndio kama maagano mawili. Anasema Ishmaeli na Isaka ni mfano wa maagano wawili. Mpaka hapa ni kazi rahisi sana kuelewa. Ugumu utakuja kuwaondoa Waisraeli waliozaliwa na Isaka kuwarudisha kwa Ishmaeli. Ndio ugumu na hapo anzia hapa. Lakini nao na Waisraeli nao wanaingia wale ni wamezaliwa kwa mwili kama mimi na wewe tuliozaliwa kwa mwili. Habari ni habari ya kuzaliwa kiroho kwa kuamini sasa. Hapo mtu yote aliyezaliwa, hata aliyezaliwa na Isaka, aliyezaliwa na Ibrahimu, aliyezaliwa vyote vile wamezaliwa kwa mwili. Mtu anayekuja kuzaliwa kwa roho ni yule inapokuja habari ya kuamini na ahadi. Kwa anasema mambo haya mstari wa 24, mambo haya husema kwa mfano kwa maana hawa ndiyo maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajira. Kwa hiyo Hajira ilikuwa ni taswira. Maana Hajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Mungu anaanza kuonyesha kwamba sasa wale wanawake wawili na watoto wao ilikuwa ni taswira ya wokovu. Naomba nisiendelee sana, muda umeenda. Niweze kumaliza sura hii. Hili ni somo la ni doctrine. Doctrine ni mahubiri, mafundisho makuu ya imani. Tutayasoma zaidi. Lakini tusome sehemu chache. Tusome kwa hiyo tungeweza kuendelea lakini muda umeenda lakini mstari wa 28 Galatia 4 anasema hivi: basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Ahadi ni matumaini, ni imani, ni kumtumainia Mungu. Lakini kama vile siku zile aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo sasa. Analeta ile taswira ya Ishmaeli alivyoonekana na mdhihaki, anamtesa akafukuzwa. Leo hii roho hii radhi mwili ndio unaoitendesha dhambi roho kwa wewe uliyemwamini Kristo. Kwa hiyo anasema lazima mwili muda wote unyimwe nafasi, uondolewe kama alivyoondolewa Isaka ili kusudi Ishmaeli, ili kusudi roho iweze kusimama iliyo ya ahadi. Hem, tuende katika kitabu cha Galatia mlango wa 4. Kwa hiyo unaona kwamba haya mambo yalitokea katika familia ya Ibrahimu lakini alikuwa na taswira ya wokovu wa dunia nzima. Hem, tuende katika kitabu cha Warumi 9:7. Tusome kidogo pale lakini muda umeenda. Warumi 9:7 anasema hivi. Anasema wala, sikiliza sasa ndo tunaanza kuwatoa na Wayahudi wale wote waliozaliwa wote kwa jinsi ya mwili. Mtu yote aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili akawa na sura ya Kiyahudi anarudi ule mwili wake unarudi katika kundi la Ishmaeli. Mstari wa 7 anasema wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali ni watoto wa ile ahadi wahesabiwao kuwa wazao. Anakuambia uzao hata wa hao Wayahudi hawawi watoto wa Mungu kwa sababu wamezaliwa kama Wayahudi. Hapana, ni kwa sababu kuna ahadi na ahadi hii ipo katika Kristo. Kwa hiyo mtu asipomwamini Kristo anakuwa amezaliwa kwa mwili hata kama ni uzao wa Isaka, lakini hana ile ahadi ya uzima kwa sababu hajazaliwa katika Kristo. Hajazaliwa katika Kristo. Tunaweza kusoma sehemu nyingine Warumi 2:28 nini, lakini tuguse kidogo kwenye Wagalatia 3. Hii hoja huwa napenda kuigusa sana kwa sababu ndio msingi mkuu wa imani. Galatia 3 mstari wa 16 anasema hivi. Galatia 3:16 anasema hivi. Galatia 3:16 anasema hivi. Anasema basi ahadi zilinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Ukifika kwenye mstari huu, habari za Mungu na mipango yake ya uzima wa milele na wokovu, anaongelea watu wawili, anamsema Ibrahim peke yake na Kristo. Hawa watu wengine wote anawaondoa na warudisha upande wa mwilini. Kwa hiyo ama Ibrahimu kama Ibrahimu ama uzao wake ambaye alisema ule uzao anaohesabu katika Kristo.
Kwa hiyo watu waliozaliwa kwa jinsi ya ahadi ni watu waliozaliwa katika uzao ambao ni Kristo. Okay, tutaishia hapa hii hoja kusudi tuweze kusonga mbele. Hoja ya tano tunapata leo, tumepata kuanzia mstari wa 14 mpaka 16 sura ya leo. Inasema na hii ni ya maumivu kidogo. Ni ya maumivu kwa sababu kule mwanzo tuliona vitu vizuri. Sara aliyekuwa amekosa mtoto anampata, furaha inakuja na nini na nini. Lakini sasa hii ni ya maumivu, inatuambia matokeo ya maumivu yatokanayo na dhambi. Yaani consequences of sin au matokeo ya dhambi. Maumivu hatimaye inaweza kachelewa lakini baadaye inaleta maumivu. Mtu angalie maumivu haya. Msome katika kitabu cha tulipokuwa pale kwenye Mwanzo tusome mstari ule wa 14, Mwanzo 14. Mwanzo 21 lakini 14, mstari wa 14 anasema hivi. Mstari wa 14 anasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema akatoa mkate na kiriba cha maji akampa Hajira akamtwika begani pake na kijana akamruhusu naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba akamlaza chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa, naye akakaa akimkabili akapaza sauti yake akalia. Mpaka mstari wa 16. Unaona kwamba Ibrahimu ameambiwa na Mungu, anasema mwachie aondoke mtoto wako akafie huko jangwani na mama yake. Vyote vikamuumiza Ibrahimu sana. Sasa tunaangalia hapa Ibrahimu amepata baraka yake ile iliyokuwa anaisubiria. Mtoto amempata. Lakini ana furaha kamili hapa. Anaumia. Anaumia. Kwa hiyo unaona kwamba kule kutindikiwa imani, kule kuamua kutenda dhambi, akasikiliza sauti ya Sara ambaye alikuwa sio sahihi. Hatimaye inakuja pamoja na kwamba alikamilishwa ile ahadi aliyokuwa amepewa, lakini bado anaishi katika masikitiko makubwa sana. Nina uhakika Ibrahimu siku ile hakulala. Na wakati siku ile Ibrahimu siku zote zilizokuja hilo tukio atakuwa alikuwa anaendelea kulikumbuka. Yaani hakuja kuonana na mwanae mpaka mwanae alipopata taarifa kwamba Ibrahimu amekufa, alikuja kumzika. Mtoto uliyemzaa kwa masikitiko makubwa, kwa ulikuwa unamwomba Mungu ndo amefanya taifa kubwa, Mungu anasema hapana, sina mpango na huyo. Unalazimika kumwachia aenda kafie jangwani. Matokeo ya dhambi. Leo hii kuna akina baba anaamua anaenda anazaa watoto nje. Hajui mtoto anakula nini? Hajui mtoto analala wapi, hajui nini. Mtoto anajilea mpaka anakuwa mtu mzima. Baadaye unasikia baba hana nguvu, anasema mtoto amenitelekeza, watu wanaanza kulaumu mtoto. Hapana. Mtoto usipo msikizisha joto lako ukiwa kijana, usimletee baridi yako ya uzeeni. Amina. Yes. Ni watoto wangapi Tanzania hii hawajawahi kuwaona baba zao? Wengi. Wengi. Ibrahimu inampata hii. Hata kama muone mtoto wake milele. Kuna watoto wengine wanakuja kurithi baada ya baba kuwa ameshakufa, unasikia na huyu ni wa kwake na huyu ni wa kwake na huyu ni wa kwake. Ni mfano wa hii. Mungu anamwambia okay, inakuuma endelea kuumia vya kutosha. Suri amua mwenyewe. Leo hii kuna kina mama anaenda nazaa na wake na waume za watu. Hana haki ya kumpeleka mtoto kwa baba yake. Sara yupo atakasirika. Atasema fukuza huyo. Mungu anasema ndio fukuza. Matokeo ya dhambi ni mazuri au mabaya? Mabaya. Mungu anaweka makusudi. Mungu hajasema jamani huyu mama sasa ni ubaguzi wa kijinsia, huyu mama, huyu mtoto lazima haki za mama na watoto. Hapana, anasema fukuza huyo akafie jangwani. Sio kumleta kwa Sara. Sara ni kwake bwana. Mwache Sara azae alee mtoto wake huyo mmoja. Kwa hiyo tunaona kwamba matokeo mabaya yana hii kitu inamuumiza nani? Inaumiza wote. Hajira ni mtu aliyezaa na mke na mume wa mtu, ndio sio? Ndio sio? Ndio. Anafurahia? Hapana. Mtu anayeumia ambaye hakuwa na kosa ni Ishmaeli. Na Ishmaeli Mungu anakuja kugundua mtoto hakuwa na kosa. Anambariki. Ila hamuingizi kwenye ukoo.
Anambariki tu hauja kuona. Leo hii unasikia mtu anakuambia amezaa na mume hivi Swahili vitu vingine vinaumiza na nitakosea sana. Lakini si mume wa mtu kitu gani? Alafu anatafuta haki na nini? Mwingine anaenda mpaka kwenda kutafuta haki serikalini. Mungu anasema hapana, fukuza. Fukuza. Walichosema. Sasa maana yake ni nini? Subiri wa kwako. Subiri mtoto wako. Ibrahim, subiri mtoto wako, Mungu atakupa. Hana alisubiri akapata. Raheli alisubiri akapata. Elizabeth alisubiri akapata. Kila aliyesubiri alipata. Kwa nini wewe usisubiri? Kwa nini mimi sisubiri? Wakati mwingine unajua wakati mwingine tusilee dhambi ya duniani kule tukuiruhusu ikaja mpaka makanisani. Kanisani inakubalika, yaani duniani inakubalika, lakini kwa Mungu anatuambia kanuni hii. Hatuwezi tukawa tunaona Mungu anafanya vitu hivi sisi na sisi tukaendana na mtindo wa duniani, hapana. Tutakuwa ni Wakristo fake. Kuna watoto wengi mayatima wanalelewa na wazazi na bibi zao na babu zao na nini kwa sababu wazazi walisha teremka wakaenda huko ukafanya vitu vingine vyote vile. Hapana, Mungu alikuwa anakutaka wewe uwe na subira, atakupa kwako mtoto, atakupa kwako mume, atakupa kwako mke. Na Mungu hachelewi wala hakawii kwa wakati. Ndio mstari tuanza nao katika Petro anasema Mungu hachelewi kutimiza ahadi yake. Mungu anaweza kumuumba mtu ili kusudi tu akae peke yake tu mpaka milele. Hapana. Labda awe na makusudi yake fulani. Lakini walio wengi atampa mwenza wake, atampa uzao wake, atampa mali zake, atampa kila kitu kizuri. Tatizo hatuna subira jamani. Twende tukaihubiri subira jamani. Twende tukaihubiri subira kwa wanadamu. Tutaweza na watoto wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba ile dhambi ya kuzaa watoto nje ya ndoa ili inamtesa Ibrahimu, inamtesa Hajira na inamtesa Sara, kwa sababu Sara mpaka anafanikiwa kumfukuza huyu, alikuwa ameshapigana vita vingi sana. Mpaka ufanikiwe kumfukuza mke mdogo maana. Alikuwa mke mdogo huyu. Maana yake na walikuwa wanagombana na Ibrahimu. Kwa hiyo hakuna aliyefaidika katika hilo tukio. Haipo. Na hata mtoto aliyemzaa. Lakini tutakuja kuona kwamba pia Mungu, na nilikuwa na mambo mengi ya kuongelea sehemu hii lakini ngoja tuifupishe. Tuifupishe, muda umeenda. Mungu ana rehema vile vile. Mungu anatoa rehema. Kwa hiyo ukiangalia hili kosa kubwa kabisa lilikuwa ni la watu wawili, Ibrahim na Sara. Wala sio Hajira ingizwa. Kwa sababu kwanza alikuwa chini ya mamlaka ile. Anasema sasa wewe tunataka tuzalie mtoto wetu. Anasema sasa maana labda aliogopa afanye nini. Lakini Mungu anaanza kuwapa rehema wale watu ambao hawakuwa wanajua anachokifanya. Anaanza na Ishmaeli. Ishmaeli naamini mbinguni ameenda. Kabisa. Ukisoma uzao watoto wa Ishmaeli wa mwanzo wale walikuwa hawana tatizo. Na Mungu anakuja anasema atazaa. Hem tusome baadaye Mungu anampa rehema. Hem tuanzie mstari wa 17 wa 20 mpaka 21 anasema hivi. 17 21 anasema hivi. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajira kutoka wakati huo wako jangwani wanakufa kufa sasa. Mstari wa 17 Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajira kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajira? Usiogope. Mungu anaanza. Tayari msaada wa Mungu umekuja hujaja? Mungu anamwambia Hajira, kosa ulishafanya, dhambi ulishafanya. Usirudie dhambi. Usiogope, niko pamoja na wewe. Tukimkosea Mungu, tusipokata tamaa, tusipoogopa na kuendelea kukaa kwenye dhambi, tukamrudia, tukajishusha chini ya mkono wa Mungu, Mungu anakuambia usiogope, makosa yako nitayasahau, nitaweka nyuma ya kichogo changu. Sitayakumbuka milele, lakini tusiendelee kumkumbusha Mungu kwa madhambi yetu. Kwa mfano kama Hajira angerudia kufanya kitu kama hiki, hii usiogope ingekuwa haina nguvu. Lakini naamini hakufanya, alikuwa ameshaonja joto la jiwe la kutosha. Mstari wa 17 wa 10 anasema ondoka ukamuinue kijana. Alikuwa amemweka mbali aone atakavyokufa. Jangwani, jangwani sio sehemu ya maana. Haifai. Angeweza kuwa tu na mchanga na vumbi na kiu na ukame na jua. Anasema ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Tayari msaada wa Mungu umekuja ujaja. Huu msaada haukuja kwa sio kwamba Mungu hakuuleta tu kwa sababu ameuleta, hapana. Ni huruma zake, lakini hawa watu walistahili ya wapate haya haya. Lakini Mungu anasema hapana, kwa sababu inaonekana mmejuta, mmeumia, hamtarudia. Basi nitatoa huruma. Tukimrudia Mungu hata kama tumemkosea mara ngapi, na hata watoto kama tumewafanya vipi vipi, Mungu ataenda awabariki.
Kama mtoto alikuwa amezaliwa ndivyo sivyo, Mungu atambariki kama anavyoenda kumbariki Ishmaeli. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji, anamletea msaada wa kwanza. Anampa maji. Jangwani kitu cha kwanza ni ukosefu wa maji. Akaenda akaijaza kiriba cha maji akamnywesha kijana, uhai unarudi. Kwa hiyo tunaona msaada wa Mungu na nisikae sana katika eneo hilo. Mstari ukisoma twende mbele kidogo kwenye Mwanzo 25, japo tutakuwa huko mwakani naamini au mwishoni mwa mwaka huu. Mwanzo 25 anasema mstari ule wa 13 anasema hivi. Mwanzo 25:13 anasema hivi. 25:13 anasema hivi. Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Alizaa watoto 12. Huyo mtu tayari baraka za Mungu za mwilini zipo kwa kweli. Za kutosha. Isaka alikosa hata uzao, alikaa miaka 20 hana mtoto. Mungu akasema sasa inaonekana kama Ishmaeli ndo alifanikiwa sasa, hapana. Tutaona huko mbele. Lakini Mungu anamkumbuka. Turudi katika Mwanzo ya leo, Mwanzo 21, anasema Mungu mstari wa 20, Mungu akawa pamoja na huyo kijana naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona Mungu yule mtoto hapotezi vyote, mama yake hakupata msaada wa baba, analelewa na mama yake. Inaonekana hata alipoenda kuoa kama ni mahari alisaidiwa na mama yake kwa sababu Ibrahimu hakuonana tena naye tena. Lakini Mungu ni wako chini ya huruma za Mungu. Aliona makosa yao na toba yao na maumivu yao, Mungu akawahurumia. Kwa hiyo ndio huruma za Mungu. Ndio Mungu tunayemtumikia huyo. Biblia inasema kama Bwana angehesabu idadi ya makosa tunayomtendea, sote hapa tungekuwa tushakufa. Lakini je, anapendeza tunapoyarudia? Hapana. Muda wote lazima tuishinde dhambi. Mungu anamwambia Kaini, anasema dhambi iko mlangoni mwako inakusubiri, lakini ukiishinda nitakupokea Kaini. Kaini akakataa. Kwa hiyo tuelekee kumaliza. Hoja zilikuwa nyingi hapa lakini tunaona kwamba Ishmaeli Mungu anamkumbuka. Hoja ya mwisho kabisa ya kufunga ni ya saba. Tunaona kwamba Ibrahimu ambaye ni mtu wa Mungu, ni kahoja ambako kama katika sura hii lakini hakahusiani na hiki kisa moja kwa moja. Ibrahimu mtu wa Mungu anakuwa tishio kwa Abimeleki. Huyu Abimeleki tushamuona kwenye mlango uliopita. Walikuwa mfalme wa Filisti fulani huko Gerari wapi huko. Sasa kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtu ana mtoto mmoja. Lakini tunaonekana alikuwa amejikusanya watu wanaomcha Mungu kwake. Lakini huyu alikuwa mfalme ana jeshi na mtu anaitwa Fikoli. Wanamuogopa Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona kwamba ukiwa mcha Mungu, hoja tunayopata hapa, ukiwa mcha Mungu hata katika kaudhaifu kwako, ukaonekana yamkini huna gari, huna chochote, watu wanakuwa bado wanakuogopa. Watakuwa bado wanakuhofu, watakuwa bado wanahitaji hekima yako kama Ibrahimu anachofanyiwa. Kwa sababu huyu ni mfalme mtu mzima mwenye ufalme wa Filisti, Lakini tusome mstari ule wa 22 mpaka 34, lakini sitausoma wote. Nitasoma sehemu. Kuanzia 22, ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, huyu ana jeshi kabisa, Wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda. Walishaona nguvu ya Mungu. Watu wataanza kukuogopa wakiona Mungu yuko pamoja. Wakiona kauli unayotoa ina Biblia ndani yake. Wakiona maisha unayoishi yana hekima ya Mungu na utiisho wa Mungu. Kwa hiyo wataanza kuambia Mungu yuko pamoja nawe, tunaomba tufanye makubaliano usituangamize. Basi sasa uniapie kuwa kwa kuwa Mungu anasema uniapie kwa Mungu ya kuwa hutanitenda hila wala mwanangu wala mjukuu wangu, lakini kwa kadiri ya fadhili niliyotenda utanitendea mimi na nchi hii ambayo umetembea ndani yake. Ibrahimu akasema nitaapa. Maneno yanayofuata ni jinsi walivyo kuanzia mstari wa 25 mpaka wa mwisho wa 34 ni jinsi yeye na Ibrahimu na Abimeleki walivyoweka makubaliano, wakaapiana kwamba hawatadhuriana. Walikuwa wanagombania visima vya maji, ni mali. Walikuwa wanagombania mali.
Baadaye wakaweka utaratibu wa namna ya kutokugombana na kuelewana. Kwa sababu ugomvi ulikuwa umetokana kwa watendakazi wao. Ibrahimu akaleta na ng'ombe akampa kuonyesha kwamba mimi huu ni uthibitisho. Watu wakati mwingine kama mnapendana mpeane na vitu vile kipimo kwamba hao watu wanaelewana. Ile akutana kila siku, wewe mambo vipi safi aisha huyu rafiki yangu hamjawahi kupeana kitu chochote. Huoni urafiki hapo katikati. Kwa hiyo rafiki unaona una marafiki hamjawahi kupeana chochote. Ujue urafiki wenu sio wa nguvu. Amina. Tunaona kwamba Ibrahimu anaweka vitu pale ili kusudi urafiki wake na make washawahi kugombana kidogo amnyang'anye mke huyo kwenye sura ya 20. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu hoja tunayoona ni muhimu na ni ya kufungia. Mtu anapokuwa na Mungu hata kama ni mdhaifu katika familia yake, hana uzao mwingi, hana labda watu wengi na nini, hana ukoo mkubwa na nini, lakini mfalme mzima anataka kufanya suruhu na urafiki na huyu kwa sababu amesema Mungu yuko pamoja na wewe. Tutoke hapa tumweke Mungu katika njia zetu. Uone majirani zako watakavyo kuogopa na kupenda hekima yako. Na wakipata shida wanakuita wa kwanza waende kuwasaidie. Kwa sababu watakuwa wanaona nguvu ya Mungu. Wanamtafuta Mungu kupitia kwako na mimi. Amina. Kwa mtu anapokuwa na Mungu lazima dunia itatambua na itamtamani. Kuna mtu anaanguka mpaka peni, anasinzia mpaka peni inaanguka. Tusifanye hivyo. Tumshukuru Mungu Baba, tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Asante kwa hekima hii Mungu ambayo umeweza kutujuza. Tunaomba Mungu tusisikie na kuiacha bali ikambatane na maisha yetu. Katutie nguvu Mungu, katupe rehema zako na ukatukusanya wakati mwingine hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako Mfalme. Tunakushukuru Mungu wa rehema, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea. Amen.